Okay, Adija nikuulize swali.
Niulize.
Unatamani ukija kupata mtoto wa kike? Sasa mbona unaema?
No, nilikuwa na nia, niambie.
Hujajua
Nilikuwa nikipata mtoto wa kike.
mtoto wa kike, si bado saizi huna mtoto?
Babu Idi, nenda straight kwenye swali lako.
Ukija
Mimi na watoto.
kupata mtoto wa kike, unatamani mwanaume wa aina ya mzee wako apate mtoto wako wa kike?
Sijaelewa swali lako. Au, yani swali lako linamaanisha nini? Kwamba sasa hivi nikijiangalia nitatamani mwanaume nitakayezaa naye awe kama babangu. Yaani babangu awe mfano wa kuwa ni mfano bora katika sifa za mwanaume ambaye nitataka kuzaa naye.
Yeah.
Aha, of course.
Unatamani, okay.
Obvious. Babangu mimi amenilea mpaka nimekuwa hapa.
Sawa.
Unajua kuna namna ambayo huenda tunatofautiana na wazazi kwenye mambo mawili matatu, lakini ukija ukikaa ukiangalia unayaona tu ilikuwa ni kwa ajili yetu, ilikuwa kwa ajili ya ustawi wetu.
Ni kibinadamu, yeah. Thank you.
Sijui unanielewa, hebu niache. Ilikuwa ni kwa ajili ya ustawi wetu. Na mara nyingi mimi kiukweli natamani kama Mwenyezi Mungu atanijalia na kunibariki watoto, basi niwalee katika misingi ambayo mimi nililelewa na wazazi wangu, baba yangu na mama yangu.
Umelelewa nyumbani.
Japo itakuwa kizamani na watu wataiona kizamani, lakini natamani kweli ningemlea kizamani watoto wangu.
Mashallah, mashallah, mashallah. Sikutegemea, manake wengi waga mnatuacha njia panda.
Kwa nini tunawata?